Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi kama mwenyekiti wa vijana taifa, lakini pia kama mgombea, mimi kwa mimi kama binafsi nilikuwa na kitu ambacho naona mimi kama mimi nianze na mimi ili kidogo kuweza kuonyesha watu kwamba huyu mtu tunayemwongelea kila siku amefanya 1 2 3 4 3 6 hadi wapi huko, amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba niseme rais wetu najua amefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi nitamzawadia ng'ombe. Mimi ni mkazi wa Dodoma kabisa, lakini najua rais ataenda kuhitimishia pale kampeni zake, kwa kufunga kampeni atahitimishia Dodoma. Kwa hiyo tamkabidhi ng'ombe mmoja, watakaenda kumsaidia kufuga ye mwenyewe ili iweze kuwa kama kumbukumbu ya vijana, na isiishie hapa, vijana wote nchi nzima tuweze kumuunga mkono kwa namna yote ile unavyoweza kumuunga mkono. Kampigie kula ya kutosha, lakini pia hamasisha vijana wenzako kwamba tuangalie taifa letu tunaenda wapi mbele. Tumemwona rais ametuahidi vijana kwamba kwa miaka inayokuja viwanda vitakapokuwa vimekamilika na ajira nyingi nyingi atalishughulikia hili swala. Kwa hiyo tuweke amani ili aweze kutuletea maendeleo ya kweli na ya haki. Kwa jambo la Mheshimiwa Rais naomba nimalizie hapo kwamba tutamkabidhi ng'ombe atakapokuwa amefika Dodoma, iko tayari, ataenda kukabidhiwa kwa jinsi protocol itakayokuwa imewekwa, ili kumtia moyo kwamba aliyoyafanya ni makubwa, lakini sisi kama vijana tunaona kwamba aendelee kufanya hii kwa miaka mitano mingine iliyobaki, na nawahakikishia kabisa urais atashinda Dr. John Pombe Magufuli, hilo sina shaka nalo. Lakini la mwisho, mimi ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha TLP jimbo la Kibamba, na machache ya kuongea na wanakibamba. Tulishaongea sana kwamba sisi tuliamua kumuunga Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tuliamini kabisa yale anayoyafanya ndio Watanzania wanaoyataka. Lakini tukaona baadhi ya maeneo kama huku ya chini tuliona kuna shida kwenye kata na kuna kwenye sehemu za ubunge, tukasema sisi kama chama tutaweka wagombea, na mmoja wapo na mimi nilikuwa ni mgombea. Kwa hiyo nawasihi wana Kibamba mkanichague tarehe 28 ili niweze kuwatumikia kwa level ya ubunge, na tukaweza kwenda kushirikiana na Dr. John Pombe Magufuli katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Nashukuru sana, naomba niwatakie uchaguzi mwema, na naomba niwasihi tuendelee kudumisha amani, kwa sababu amani ya Mtanzania italindwa na Mtanzania mwenyewe. Hakuna taifa litakalo kuja kutuwekea amani yetu, ni sisi wenyewe tuanze kama vijana, na sisi wenyewe kama jamii ya Tanzania tuweze kushikamana kwa pamoja. Asanteni sana, naomba niwatakie majukumu mema, na naomba niwakaribishe tena mjisikie mpo nyumbani siku nyingine tukiwa na jambo lolote. Asanteni sana.
Sikilizeni Mheshimiwa mgombea ubunge kupitia jimbo la Kibamba kwa tiketi ya TLP kwa ajili ya jina la Salama. Mheshimiwa ana machache ya kuongea. Karibuni Mheshimiwa, karibu uongee na waandishi wa habari.
Asante sana waandishi wa habari, karibuni. Leo tuko TLP makao makuu. Mbele yenu ni Ivan Maganza, naitwa Engineer Ivan Maganza. Kwa jukumu la kichama ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa. Lakini pia kwa mchakato unaoendelea sasa hivi wa uchaguzi, mimi ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha TLP, nagombea jimbo la Kibamba. Sasa tunashukuru kwa kuja, lakini kikubwa kilichofanya tuwaite ni kwa sababu ya kutoa mtazamo wa nini kinachoendelea kwenye uchaguzi. Kama mnavyojua tumebakiza siku mbili kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kama mnavyojua tumebakiza siku mbili za kampeni. Kwa hiyo kuna siku mbili za kampeni, lakini pia siku mbili kuhitimisha zoezi zima na kwenda kwenye uchaguzi. Sasa sisi kama vijana kwanza TLP Taifa, mapema kabisa mkutano ulivyoanza, mkutano mkuu wa chama chetu ulimpitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndo mgombea wa chama chetu cha TLP, yani tutamuunga mkono, atapitishwa na chama chake, lakini chama chetu kitamuunga mkono ili aweze kutumikia miaka mingine mitano. Na tunaweza tukatoa tathmini sisi kama vijana, tumeona kampeni zimeenda vizuri, lakini pia tumeridhika na utaratibu ulivyoenda. Tulitegemea mambo yataenda vizuri na kweli yameenda vizuri, kwamba tumeenda katika lengo tulilokuwa tunalitaka, kwamba uchaguzi umeenda kwa amani. Tunachosubiri ni siku ya kupiga kura, kitu ambacho tunaamini kwa utaratibu ulivyowekwa na tume, jambo hili litaenda vizuri. Sasa na mambo mawili ya kuongea na nyie. Jambo la kwanza nitaongea kuhusu mambo yangu ya Kibamba kama mgombea.
Wa chama cha TLP ubunge. Lakini pia nitaongea jambo baada ya kuona kampeni za Mheshimiwa Rais alivyozunguka miezi miwili kutafuta kura za mgombea wa chama chetu ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutaliongelea kuhusu kampeni zake na nini tumekiona na nini tunakishauri vijana wenzetu nchi nzima wafanye nini kwa hizi siku mbili zilizokuwa zimebaki. Sasa tuna maombi kwa vijana wenzetu. Sisi kama taifa tunajua tunahimiza sana misingi ya amani, tunahimiza sana kwenye mambo ya kujenga jamii inayokusanyika na kuweza kupiga hatua katika jambo moja au jambo lingine la kimaisha na kimaendeleo ya taifa kwa ujumla. Hatutoweza kuongea mambo mengi sana aliyofanywa na Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaongea, viongozi mbalimbali wa chama chetu wanaogombea ubunge wameyaongea kwenye majimbo yao, viongozi wetu wengi wa ngazi tofauti tofauti, makatibu wa wilaya, mikoa wameyaongea, lakini pia idara tofauti tofauti za chama chetu za wanawake, vijana wameyaongea. Kwa hiyo hatuwezi tukayarudia. Tunachotaka kutoa, tuna neno gani la mwisho kuelekea kwenye uchaguzi siku mbili zilizobaki? Kama chama, kama umoja wa vijana taifa, tumeona sisi kampeni zimeenda vizuri na tunashukuru sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushiriki wa vijana kwenye kampeni zilizokuwa wanajitokeza, lakini tuna neno la mwisho la kuwaambia kama vijana wenzetu. Hapa mkumbuke tunaongea vijana wote ambao ni wa umoja wa vijana TLP Taifa, UVTLP, lakini pia tunaongea na kundi la vijana ambao hawana vyama au wapo kwenye vyama vingine, kwa sababu tunaenda kwenye maslahi ya kitaifa. Sisi tunajua ni TLP ni chama kinachojitegemea, lakini tuliamua kumsapoti Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ya mambo yanayofanyika katika nchi yetu. Vijana wetu wenzetu wote wa rika zote ambao wako vyama tofauti tofauti, walio TLP, ambao hawana vyama na walio kwenye vyama vingine, tunawaomba kwa siku mbili zilizobaki mkafanye maamuzi ya sahihi sana ya kuweza kusimamia ule ukweli kwa maendeleo yaliyofanyika. Hatuna sababu ya kumnyima kula Dr. John Pombe Magufuli, tumwachie miaka mitano aliyobakiza aimalizie vizuri, ili amalizie miradi ile Stiegler's Gorge ambayo haijakamilika na miradi ya treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo tunaomba yote hayo tumpe kula za kutosha ili aweze kuibuka kidedea. Tumeona rais ametukana sana kwenye kampeni, lakini tumeona ni mtu ambaye alisema anamtanguliza Mungu, ameendelea vizuri kufanya kampeni, hajaenda kushtaki sehemu yoyote. Kwa hiyo tumeona kama sisi vijana tunaendelea kujifunza kwamba ndio misingi tunayotakiwa kuishi katika nchi yetu, kuheshimu viongozi wetu, lakini pia kujaribu kuona mambo yale ambayo yanagusa taifa. Kwa hiyo kwa kampeni za Mheshimiwa Rais zimeenda vizuri, na sisi kama vijana tunasema kabisa tumeshukuru kwa chama chetu kumuunga mkono kwa sababu amefanya kile kitu ambacho tulikuwa tunategemea kukifanya. Sasa kwa jukumu la chama nilikuwa nimepewa ndo kama hilo nilikuwa nimeliongea kwamba tulikuwa tunashukuru kwa namna yote alivyoenda kufanya kwenye kampeni zake kistaarabu, lakini
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.